Everyone. Kwenye hii video leo tuko hapa kuzungumzia the different types of cyber threats and the cyber attacks. Tunajua kwamba kuna manufaa mengi sana kwenye matumizi ya TEHAMA, lakini vile vile ni vizuri tukajua athari zilizopo kwa maana ya what are the different types of threats na vile vile what are the different types of attacks ambazo zipo kwenye cyber. Kwa hiyo tunazungumzia vile vile hawa wahalifu kwenye upande wa cyber, yani kwa maana cyber criminals, kwa nini wanafanya hivyo vitendo, yani what is the motivation behind, na vile vile njia gani mbalimbali wanazozitumia kwenye kufanya attacks, na sisi inabidi tufanye kitu gani kuweza kuji defend against hizo attacks. Kwa majina anaitwa Jameson Kasati, ni mhandisi wa TEHAMA na experience ya zaidi ya miaka 25, kufanya kazi makampuni mbalimbali hapa nchini na vile vile nje ya nchi. Sasa tutazungumzia kwa undani kidogo kuhusiana na what is a cyber threat and what is a cyber attack. Lakini before we delve into that, ningeomba to just go back in time kwa maana ya kwamba to discuss kidogo evolution ya connectivity. Now, evolution ya connectivity tunaweza tukaisummarize kwenye waves nne. Wave ya kwanza kabisa tunasema ili involve connecting places. Hii ndio wakati ambapo watu waliwasiliana zaidi kwa kutumia barabara, kwa njia ya anga, kwa njia ya maji vile usafiri na kwa posta. Kwa hiyo hapa ilikuwa unafanya communication ilikuwa ni between sehemu moja na sehemu nyingine. Ikaja wave ya pili. Wave ya pili in terms of connectivity ilikuja kuunganisha tuseme majumba, addresses mbalimbali. Hapa communication ilikuwa japokuwa nataka kuzungumza na mtu, lakini ilikuwa ukimpigia mtu simu, ile simu inaenda kwenye nyumba fulani, aidha ni makazi ya watu au ni ofisi ya mtu. Ikaja wave ya tatu. Hii wave ya tatu tunasema ili involve ku connect people. Na what do you mean by this? Hapa ndio ukaja ujio wa internet na ujio wa mobile communication. Ambapo sasa ukimtafuta mtu, ukimpigia mtu simu, unaongea naye moja kwa moja direct. Wave ya nne ndio tuliopo saizi, tunaita connectivity of things au internet of things. Sasa hii ni beyond connectivity ya human being. Kwa mfano kwa Tanzania leo hii tunasema mobile penetration iko zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo ikija kwenye connect people ni kama vile watu wote wako connected yani. Sasa hivi tunaingia kwenye wave ya connect things. Kwa sasa hivi tunazungumzia communication between SIM na CCTV, communication between SIM na fridges, communication between devices mbalimbali in involve communication between different sensors. Sasa kama ulivyoona hapo, hii connectivity inakuja na a lot of fursa, a lot of opportunities kwa mtu kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi it's no longer geographical advantage is no longer there. Yaani mtu alikopo Marekani, Uingereza na Tanzania, in terms of access to information tuko at par. Kwa hiyo sasa kumekuja na fursa nyingi, lakini at the same time hii connectivity ina involve connecting watu mbalimbali including watu wazuri na watu wabaya. Kwa hiyo watu wabaya vile vile wanaitumia hii fursa ya connectivity kufanya vitu mbalimbali. Kwa zamani uhalifu ulikuwa unakuwa limited na geography. Unafanya uhalifu uko Dar es Salaam na mwattack mtu wa Dar es Salaam. Lakini sasa hivi kwa sababu ya connectivity unaweza ukamwattack mtu wa Brazil, mtu wa Argentina, mtu wa sehemu mbalimbali. Na equally possible hata wewe Mtanzania hapa unaweza ukawa attacked na mtu toka sehemu mbalimbali duniani. Now at this point ngoja sasa tuelezee what is a cyber threat. Threat ni ule uwezekano wa wewe kuwa attacked, na hii inasababishwa na weaknesses zilizopo aidha kwenye mfumo wa TEHAMA au sisi kama binadamu. Kwa mtu anaweza akatumia hizo fursa mbalimbali za udhaifu tuliokuwa nao sisi kama binadamu au kwenye mtandao kukufanyia shambulizi. Na what is an attack? Attack sasa ni ile actual exercise ya yule mhalifu kutumia ile udhaifu uliokuwa nao wewe kama binadamu au mifumo yako ya TEHAMA kuweza kufanyia shambulizi. Mifano ambayo iliyopo ya weaknesses kama binadamu, kwa mfano umetumia password ambayo rahisi mtu kuiguess, umetumia labda tarehe yako ya kuzaliwa etc, au umesahau kufanya backup etc, au umesahau kufanya configuration kwenye system zako, mtu anaweza kufanyia shambulizi. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa muhtasari tu, hapo ndipo unaona tulipotoka na fursa zilizopo kwenye TEHAMA na vile vile hatari zilizopo za kufanyia mashambulizi kwenye TEHAMA. Sasa tuzungumzie kidogo kuhusu the rise of cyber attacks. Kama nilivyozungumza kwenye evolution of connectivity, especially kwenye wave 3 and the wave 4. Today we are seeing digital transformation on the rise. Most of the organization now, they are undergoing digital transformation. Most of the services are provided via digital platforms. Kwa most of the services today, being it mobile services, being it financial services, being it trading, being retail, personal shopping, vitu vingi vinafanyika today kwenye digital platforms. Na ukiangalia kwa miaka mitatu iliyopita, inazungumzia 2020, 2021 ambapo tulishuhudia COVID, hii nayo ilisaidia zaidi ku accelerate the pace of digital transformation. So most of the corporations and individuals, they are consuming services via online platforms. Now, what does this mean? This means that also the potential ya cyber attacks worldwide inazidi kuongezeka. Kwa mfano tukiangalia statistics from reliable sources, from Statistica, Technology Market Outlook, National Cybersecurity Organizations across the globe, FBI and the IMF zinasema kwamba between 2018 and 2022, the value of or the cost of the attacks the cyber worldwide ziliongezeka kutokea dola trilioni 1 mpaka kufikia dola trilioni 9 worldwide, na wana project kwamba from now up to 2027 hii itaongezeka from 9 billion 9 trillion US dollars up to 24 trillion US dollars. So you can see kwamba hii is potential ya cyber attacks inakuwa kwa kasi kubwa mno. Now that we know cyber attacks are on the rise, let's discuss a bit our attackers wanaingieje kwenye mifumo yetu ya TEHAMA. Of course baadaye tutazungumzia in details njia mbalimbali ambazo wanazitumia kuweza kufanya attacks, lakini mifano ambayo iko very common ni kwa kutumia email. Unaweza ukapata email ikakuprompt labda kufungua faili au kitu gani, then in that way kwenye hilo file labda kunakuwa na kirusi au worm humo ndani ambayo inakufanyia attack. Vile vile kuna hizi tricky websites ambazo unaweza ukaingia zikakuprompt ufanye kitu fulani, kupitia hiyo ukawa attacked. Kuna downloads ambazo unaweza ukazifanya na zenyewe zikawa zinaonekana ziko safe, lakini kumbe ni hatari ndani yake. Hacking, kwa kuna njia mbalimbali ambazo hawa attackers wanazitumia kuweza kufanya attack. Sasa at this point ningependa kuintroduce ourselves kwamba who we are and what we do in terms of cyber security. Kampuni yetu inaitwa Amtech Consulting Company Limited, na kwenye upande wa cyber security tunafanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ni advisory au consultants kwenye kumguide the corporations jinsi gani ya kujifanyia assessment na kufanya defense against cyber attacks. Cha pili tunachokifanya kinaitwa SOC, Security Operations Center. Tunatoa huduma kwa makampuni mbalimbali kwa maana ya kwamba tunaweza kusimamia monitoring ya cyber security, all the events ambazo zinatokea na kutoa ushauri mbalimbali na vile vile kuprovide solutions.
Kwenye matatizo waliokuwa nayo. Tatu, tunasema inaitwa solutions. We provide a device tunayoiita M-Unit. Hii M-Unit inakuwa derived from the fact kwamba hii device ina immunize organizations against cyber attacks. Na inafanyaje hivyo? Hii device inafanya of course inakuwa placed kwenye premises za customers, kwenye mifumo ya TEHAMA, na inaifanyia monitoring hiyo mifumo, inaifanyia assessment mbalimbali, inafanya analysis the different vulnerabilities zilizopo kwenye mifumo ya TEHAMA, na inafanya measurement ya risk level kwamba kila issue iliyopo, what is the likelihood ya hiyo weakness kuwa exploited, na vile vile inafanya what we call business impact analysis kwa kila issue ambayo imekuwa identified. Hii issue ikitokea, what is the impact to the business? Kwa hiyo inatoa matrix ambayo inawekwa kwenye language ambayo ni rahisi kueleweka kwa decision makers, na vile vile ina categorize issues against their business impact kuweza kumfanya kiongozi wa any organization kuweza kuprioritize issue gani aanze nayo na issue gani ambayo inaweza ikawait baadaye. Asanteni sana kwa kunifuatilia toka mwanzo wa video hii mpaka hapa tulipofikia. Kwa maelezo zaidi and for more inquiries, request for a live demo, or if you have any question, please feel free to contact us via email, which is info@amtech.co.tz, na vile mobile number which is 0736 49 5050. Our team is ready to assist you with enhancing your digital security, and we look forward to hearing from you soon.